Masuala ya michezo ndani ya kipindi cha Tuongee Asubuhi. Siku ya leo tutakuwa na mada ambayo inazungumzia michezo isiyopewa kipaumbele, hasa michezo mingine kama vile michezo ya jadi. Ndani ya studio ninaye mwandishi wa habari ambaye pia ni msimamizi wa vipindi hapa Star TV na ni mdau wa mchezo wa michezo hii ya jadi. Huyu ni Bwana Juma Baragaza. Karibu ndani ya studio.
Asante sana, shukuru.
Ndio. Vile vile pembeni yangu ninaye Hilal Liami, yeye akiwa ni mwanamichezo ama mwanamichezo mwandamizi, mwandishi mwanamichezo mwandamizi. Tuko naye ndani ya studio na tutaweza kuzungumzia masuala ya michezo isiyopewa kipaumbele. Karibu ndani ya studio.
Asante sana, asante sana.
Naam. Anayezungumza hapa na kuweza kusimamia kipindi hiki ni mimi hapa Louis Sendeu. Na kabla ya kuendelea na kipindi chetu hiki tutaomba clip inayozungumzia mambo mbalimbali ya michezo ya jadi na matukio mbalimbali. Lakini vile vile katika kipindi chetu cha leo Dar es Salaam tutakuwa na Beni Mwanantala ambaye pia atakuwa na Mandel Kwepa akiwa kama mgeni rasmi. Yeye ni mwenyekiti wa mchezo wa bao taifa. Kwa hiyo tutajiunga baadaye na Dar es Salaam ili kuweza kupata mambo mbalimbali yanayohusiana na mchezo wa bao na michezo ya jadi. Studio tunategemea kupata clip ambayo itazungumzia masuala ya michezo ya jadi.
Bado moja. Piga 10 pale. Nipe 10, 9, 9, 10, 9 au 10. 0, 0. Hatari. Ngapi? Nipe 10, 9, 9, 10. Haya, 9 au 9 au 10. 0, 0. 7. Haya, chomoa, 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 chomoa. Nipe 9 au 10. Tuseme chomoa, chomoa. Anayefuata andika Timotheo Abel. Timotheo Abel. Anayefuata andika Timotheo Abel. Timotheo Abel. Tamasha imepita, imepita. Nipe 10.
Ana ujanja wa kukwepa mshale. Akisikia tu kamba imelia, anaweza ukamlenga hapa akaondoka, mshale ukapita ukarudi kapa. Lakini kwa uzoefu, kwa maana tulianzia kazi bado wadogo kama hawa vijana hawa. Naenda kupiga ndege kwenye mti unapiga kutumia ule upinde mdogo. Sasa paa kukua, paa kuoa, yani kitu ni kama mazoea, kama mafua na pua, kwa maana wanaelewana.
Pole pole. Pambano ni kali kweli kweli. Huu. Wako makini kweli kweli hao. Milango ni migumu. Milango ni migumu. Milango ni migumu.